Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia inatukumbusha juu ya kuulinda moyo. Ikiwa mwanadamu anataka kumuona Mungu, lazima ahakikishe moyo wake umekuwa safi na hauna hila wala hauna mawaa, kwa sababu moyo ndio unatengeneza mawazo mema, moyo ndio unaotengeneza mawazo mabaya. Na ili mtu atende dhambi lazima atakuwa ameshauriana ndani ya moyo wake. Kwa hivyo Mungu anazuia au anasema tuweze kulinda moyo, yaani usikubali kuingiza chembechembe yoyote ya dhambi ndani ya moyo wako ili uweze kufikia uzima wa milele. Lakini Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18, Mungu anachukizwa pia na moyo wazao mawazo mabaya. Kwa hivyo moyo ni kama chemchem ambayo inaweza kusababisha ikatoa yaliyo mema au mabaya. Na Biblia inatuambia mtu mwovu katika hazina yake hutoa yaliyo maovu. Kwa hivyo unatakiwa kujua ndani ya moyo wako uweze kuwa salama. Lazima moyo wako uweze kulinda na uchungu, uweze kulinda na vikwazo, uweze kulinda na dhambi, ili Mungu aweze kuwa pamoja na wewe.